Yes Lord. Karibu katika maombi siku ya leo, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022. Majina naitwa John Salim. Tuzidi kuimarika, tuombe maombi ya ulinzi asubuhi ya leo na kwa ajili ya siku nzima ya leo. Baba, asante kwa neema yako iliyokuu, kwa neema yako yenye upendo mkuu sana, kwa kutulinda tangu majira ya usiku hata kufikia majira haya asubuhi ya leo na siku mpya hii ya leo tarehe 15. Ni kwa neema yako pekee Baba, tunasema asante kwa ulinzi wa kila mmoja, hata ndugu msikilizaji huyu wa maombi haya, umemlinda hata kufikia majira haya. Yamkini kuna hali fulani bado anapitia changamoto, yamkini ni magonjwa, lakini kuna jambo fulani ambalo linamtatiza. Bwana, ninahitaji ukaliondoe lile tatizo ama changamoto ambayo anaipitia kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Ukaonekane juu ya mpendwa aitwaye Mary Shea, ukaonekane juu ya kazi yake pale kazini kwake kuna changamoto za hapa na pale. Zile changamoto tunakwenda kuziondoa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, na tunaweka kibali juu ya maisha yake kuanzia sasa kwenye ile kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna uadui wa aina yoyote ukapata kushindwa kwa jina la Yesu, na tunafuta kila aina uchokozi wa aina yoyote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Mahali pa kazi, Bwana Yesu katawale kupitia jina la Yesu Kristo. Maadui wakawe marafiki kwa jina la Yesu Kristo. Maadui wakawe marafiki bila wao kuelewa nini kimetokea, kwa maana Yesu Kristo wewe unabadilisha kupitia jina la Yesu Kristo. Popote ulipo mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, utakapokanyaga mahali popote, iwe ni kazini, iwe uko nyumbani, kukawe na baraka, kukawe na amani kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Natamka kufanikiwa kwako kwa siku nzima hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila aina changamoto za aina yoyote zisiwepo juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambao unateseka na magonjwa, magonjwa yoyote yanayokutesa, ninaamuru yakapate kuachia mwili wako kuanzia sasa. Kama unasumbuka na maumivu ndani ya mwili, hayo maumivu nayaamuru kupitia damu ya Yesu Kristo yakapate kuachia tangu sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila maumivu ya aina yoyote na yafuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Maumivu ya aina yoyote ndani ya mwili, maumivu ya moyo yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Roho za presha iwe ya kupanda iwe ya kushuka, nafuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima ndani ya mwili wako tangu sasa. Wewe ni binti ambaye unahitaji kuolewa, unahitaji uingie kwenye ndoa, ninaamuru kuanzia sasa huyo jini mahaba aliyekamata maisha yako akaondoke, akaachilie ndoa hiyo kuanzia sasa, na wewe ukapate kibali cha kuolewa kwa jina la Yesu Kristo. Pale uliposema napokea kwa imani ndani ya mwaka huu kumpata mwenza wangu wa ndoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni kijana ambaye unahitaji kuoa, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai ukampate mke mwema ambaye atokaye kwa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo utampata. Wewe ambaye unahitaji kazi, huna kazi, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo utaleta ushuhuda wako ndani ya wiki hii ya kwamba umepokea kazi. Ninatamka kupokea kazi kwako kwa jina la Yesu. Mahali popote utakapokanyaga, kwenye ofisi yoyote, kwenye makampuni yoyote ambayo kwa kuomba kazi, ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na ukapate kibali na ukapewe mshahara mkubwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Unaipitia changamoto kwenye biashara yako, hiyo changamoto naiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Nami naalika wateja mbalimbali kutoka pande zote nne, kasi, kusi, mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa maana yote yametendeka kwa imani kwa ndugu huyu ambaye amesikiliza maombi haya, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.